Alhamdulillahi alladhi farada alhajj waja'alaha ruknan min arkani alislam. Hivi sasa tumo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu ameitaja miezi hii kama ni miezi mitukufu, ameitukuza kwa kuwa ndani yake imebeba ibada iliyokuwa tukufu mno, nayo ni ibada ya hija. Jambo hili la hija Mwenyezi Mungu amelipanga na kuliweka kuwa ni moja katika nguzo za Uislamu, kwa maana ya kwamba usipotekeleza hija wewe bado hujasimamisha Uislamu. Kama nyumba inakuwa na nguzo nne, basi nguzo moja itapokuwa haikusimama, ina maana nguzo ile itaelemea, nyumba ile itaelemea upande mmoja, na kuna uwezekano nyumba ile ikaporomoka kabisa isisimame, kwa sababu nguzo hazikutimia. Baada ya Bwana Mtume kuja ulimwenguni na kuwafundisha watu dini, zilianza kufaradhishwa ibada ama nguzo tano za Uislamu moja baada ya moja. Katika mwezi wa mfungo wa Shawwal au mwezi wa mfungo mosi, Mwenyezi Mungu akafaradhisha ibada hii ya hija. Lakini ala al-asa wal asaf ash-shadid, kwa masikitiko na majuto ni kwamba kukuona kwamba Waislamu wanashindwa kutekeleza ibada hii adhimu kama vile ambavyo wanatekeleza ibada nyingine iliyopita kabla yake Ramadhani. Na ndio utaona kwamba wengi uwezo wanao, wengi uwezo wanao Mwenyezi Mungu amewapa, lakini hutoa sababu za hapa na pale mpaka kafika pahala mtu akajihalalishia kwamba yeye mwaka huu asiende hija. Ana sababu nyingi: biashara yangu haijakaa sawa, mimi nina madeni. Una madeni, una maduka kadha, biashara kadha, biashara kadha, lakini una madeni. Madeni haya yanakuruhusu wewe kufanya kila ukitakacho isipokuwa hija. Kila ukitakacho unakifanya. Mwanao unamsomesha skuli, unampeleka tuition katika gharama kubwa mno, bali unampeleka mpaka university anakwenda kusoma mwanao. Madeni yako hayajakuzuia kumsomesha mwanao. Madeni yako hayajakuzuia wewe kuoa mke mmoja ama wawili ama watatu. Madeni yako hayajakuzuia kufanya chochote kile ukitakacho, lakini yamekuzuia katika hija tu. Labda wengi wetu hatukufahamu nini maana ya hija, ama wengi wetu hatujafahamu hasa nini ibada hii ya hija. Ndio tukasema kwamba leo tutazame fadhail wa thamarat almubadara biadai alhajj. Fadhail, fadhila, wa thamarat, na matunda ambayo anayapata mtu ambaye anakimbilia kufanya ibada ya hija. Kwanza anaonesha wazi kabisa kwamba yeye anamwogopa Mwenyezi Mungu na ana wasiwasi kwamba huenda mimi nikafa leo ama kesho, kama sikuenda hija mwaka huu nitakwenda mwaka upi, na uwezo nao. Hili la kwanza kabisa kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu anaweza akachukua roho yake dakika yote na ukahula kufanya. Sasa unasemaje? Afadhali nitekeleze ibada hii ya hija. Na kama ungekuwa unajua wale wenye sababu za madeni, basi wangesema kwamba deni la Mwenyezi Mungu ahaqu, deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi ya kulipwa kuliko deni jingine lolote. Utakuta mwisho kabisa kwamba kuiacha hija Mwenyezi Mungu anaweza akalitaharika mara moja, ama akaiambatanisha mbingu na ardhi ikawa kiama kimefika, kwa sababu ya kukataa watu kuhiji. Kwa hiyo kosa lako wewe mmoja na mwingine na mwingine laweza likapelekea Mwenyezi Mungu akaghadhibika na akaleta kiama ikawa habari imekwisha. Lakini kwamba watu hawaelewi bado nini tatizo, hawaelewi uzito wa ibada hii ya hija. Na Mwenyezi Mungu ameispecialize, ameifanya maalum kwa sheria maalum, akainyanyua juu kwa ucheo, kwa kuwa ile imekuwa ndio ithbati ya watu wa kiyama, imekuwa ni kitulizo ama ni msimamo kwa watu dunia nzima hii. Kisimamo chake hasa Mwenyezi Mungu ameitaja ni ile sehemu ya haram ya Makka. Law lam yahujju an-nasu hadha albayti la atbaqa Allahu as-samaa ala al-ardi, Laitani kama watu wataacha kuja kuhiji katika nyumba hii, Mwenyezi Mungu mara moja anaweza akaiachia mbingu, akainyenywa na ardhi, vikakutana, ikawa kiama kimefika. Anasema Bwana Mtume kwamba umati wangu utakuwa katika kheri muda utakapokuwa unaadhimisha nyumba hii. Inawezekana sana masaibu na matatizo tuyapatayo kwa sababu ya kutukuza nyumba ile, kwa sababu ya baadhi yetu kudharau ibada hii ya hija na kuiona ni ibada ya watu fulani fulani ya kwenda na kurudi. Mtume akasema fa idha tarakuha, wakiacha kutukuza nyumba hii, wadhayauha, na wakaacha kabisa, halaku. Mtume akasema wataangamia. Wa hadha au hadhihi hiya halul umma, na hii ndio hali ya umma. Umma wa Kiislamu kila siku zikenda unaangamia, kila siku zikenda unaangamia. Umma huu, umma unavuja damu, umma una bleed, umma umekuwa ni mgonjwa, unanyufa kila pahala, umma unateketea kwa vita vya nje vinaopigwa na makafiri, na unateketea kwa vita vya ndani vipigavyo na wanafiki. Umma unavuja damu, kila nchi ya Kiislamu inatoka damu kwa watu kuuana wao kwa wao. Walillahi, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ala nasi, toka kwa watu, hijjul baiti, watu uende wakahiji. Lakini kina nani? Manistataa, kwa wenye kuweza. Hapa manistataa huna kalamun kathir, watu wengi hawajafahamu nini maana manistataa ilaihi sabila, mwenye uwezo hawajafahamu kabisa, hawajafahamu. Ndio utakuta wale wenye uwezo hawana haja ya kuhiji, na wale wasiokuwa na uwezo ndio wanataka kuhiji. Wale ambao kwao ni fardhi hawaitekelezi, na wale ambao kwao sio fardhi ndio wanataka kuitekeleza. Ajaban lilmu'minin, ajabu kubwa kwa waumini. Wale maskini ambao Mwenyezi Mungu amewatoa katika aya hii akasema man istataa, kwa mwenye kuweza. Shekhe, kama huwezi usipite ukaomba, ukaandika na barua kabisa, maana imekuja shekh fulani fulani, maana mimi ndo fulani bin fulani, shekh fulani ama mtu fulani ndo naomba kwako, maana uniwezeshe nende nikahiji. Haya mambo umeyapata wapi? Kama huna uwezo jambo hili alikuhusu bana, pesa zako kidogo, hela uzonazo kanunue wali ule na mkeo, ndo wajibu wako. Tunza familia, huo ndo wajibu wako. Hukuambiwa uombaomba, hukulazimishwa wewe, haikuhusu hii. Hii yahusu wale wenye uwezo. Aibu ya nini mtu mzima kupita ukiomba omba mimi mimi mimi, wewe nini? Allah anasema man istataa ilaihi sabila, mwenye kuweza. Ajaban lilmu'minin. Hadha wajhun, huu ni upande wa kwanza. Wajhu thani, upande wa pili, wale wenye uwezo sasa, wao ndo hao ambao hawana haja ya kwenda. London kenda katembea, Paris France kenda katembea, Dubai ndo anakwenda kila mara kutembea. Uwezo anao, muda anao, na kila kitu anacho. Lakini Makka tu inapokuja swala la hija anakuwa na asbabu nyingi. Maana mwaka huu biashara yangu haijakaa sawa, maana mwaka huu mke wangu anaumwa, maana mwaka huu mke wangu kajifungua, maana mwaka huu mwanangu ana mtihani, maana mwaka huu nimepata hasara, maana anatoa sababu nyingi. Amesahau kwamba kwake yeye jambo hili ni fardhi, na kama atakufa itakuwa juu ya shingo yake. Well, wanaweza watu wakamhijia baada ya kufa kwake, lakini Mwenyezi Mungu atamuuliza, kad mantu alaika, mimi nimekupa uwezo mja wangu na nikakupa na umri ukaishi miaka chungu zima na uwezo unao, kwa nini umekushindwa kuja kuhiji? Atajibu nini? Atajibu nini? Na jambo la ajabu, jambo hili hujalazimishwa kila mwaka, mara moja katika umri wako, mara moja tu ndio lazima. Uislamu haukutimia mpaka pale Bwana Mtume alipokwenda kuhiji mwenyewe, sasa akatimiza ibada ya hija. Mwisho kabisa Mtume akapanda, alipopanda Jibril akaja kumwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo. Kwa nini? Kwa sababu ibada imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo ibada ya dini yenu imekamilika.
Imekamilika? Ndiyo. Kwa nini? Bwana Mtume kisha hiji. Inaonyesha wazi kwamba kama una uwezo na hujafanya jambo kama hili, dini yako haijakamilika bado. Dini yako haijakamilika bado. Hata kama utaswali namna gani, utafunga namna gani, kama hujatekeleza jambo hili na uwezo unao, dini yako haijakamilika. Kuna pahala Mtume akasema kwa jamani, nyie msifanye haraka haraka, mtaharibu mambo. Kumbe katika mambo mengine, lakini katika jambo la hija fanyeni haraka. Taajalu, fanyeni haraka. Haambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani mmoja wenu hawezi kujua mambo ambayo yatamkuta. Hawezi kujua. We unajuaje kama mwakani utafika? Wangapi wangapi wamesema mwakani nitakwenda, mara kapata stroke, kaparalyze. Watu tunajua kabisa kwa majina, tunajua kaparalyze. Sasa itakuwaje? Labda nibebwe. Akubebe nani? Labda manake sasa akanihijie, akakuhijie nani wakati mwenyewe umeshindwa kwenda? Labda nini? Anabaki mtu anamangamanga, utafikiri alikuwa hana akili. Maana mimi nitakwenda mwakani. Haya, mwakani umefika, kapata ajali, kavunjika kila kitu, kakajwa machela, kalazwa. Sasa pale inapokuja nini? Yanakuja matamanio sasa. Ningekuwa nimekwenda, ingekuwa nimefanya, ingekuwa kadha, sasa amtafute mtu mwingine aje amfanyie. Utafanywa vipi na wewe Mwenyezi Mungu akupa kila kitu? Na Mtume akakwambia fanya haraka. Mbona umefanya haraka kuoa? Haraka haraka umeoa. Mbona umefanya haraka mambo yako ukayatafuta? Umefanya haraka mwanao kumsomesha. Lakini mambo ya Mwenyezi Mungu ndio mambo ambayo ya kuachwa achwa. Kwa hiyo Mtume akasema katika sahihi kabisa, taajjalu alhajj, fanyeni haraka katika jambo la kuhiji, kwa sababu hamwezi kujua nini utafikwa na nini. Wangapi wangapi walikuwa na mali, baada ya muda tu umekuja moto, mara imeingia katika bahari, mara umekuja gharika, mara kadha mara kadha, mtu tahamaki, kawa hana kitu, kafilisika. Sirfu yadaini fa asbaha yuqallibu kaffaihi, anabakia anabuka mkono, mimi ningekuwa ningejua. Ungejua nini?